Tofauti ya nzi na nyuki ni hii. Nyuki na nzi wote ni wadudu. Wote ni wadudu. Wote wana mabawa mawili na wanafanana, na wengine ni saizi moja. Hata kwa kilo ukiwapima ni saizi moja. Lakini nyuki haangalii madhaifu. Nyuki anazalisha asali. Ana productivity, anazalisha asali. Wanadamu wanakula na asali ya nyuki hata haisindikwi kwenye viwanda, yenyewe tu ikitoka pale kwenye mzinga imeshakaa pale, ukichukua ukiweka kwenye chupa basi hata miaka inaweza ikakaa. Haihitaji hata chemical kuchanganya na machemical, never. Iko pale asali ya nyuki. Kwa nini? Nyuki ameamua kuzalisha na kufanyika baraka kwa watu wengine. Nzi anaruka, anakula, lakini alichokihamua nzi ni kuzalisha kipindupindu. Kipindupindu. Kwa ningekuomba kama wewe ni mtu ambaye Mungu amekupa jina, zalisha asali watu wale. Wewe kama Mungu amekupa nafasi, sema asubuhi ya leo, naamua kuwa nyuki nizalishe asali watu wale. Ila duniani kuna wanadamu nzi vipindupindu. Yaani ukikaa mahali ni kupindua pindua namna hii. Na unajua ni kwa nini? Nyuki siku zote anahamua kukaa kwenye maua, a very fresh flower like this one. Nyuki ameamua kuishi hapo. Nzi ameamua kukaa kwenye mzoga tu. Kwa maana nyingine, huko maofisini kuna watu ambao hawaangalii mema ya watu, ila wanaangaliaga mabaya ya watu tu. Yaani ni mabaya, huyu ana mistake hii, huyu ana mistake hii. Yaani wewe kweli uko ofisini, huyo mtu anakosea tu kila siku. Hakuna mema yake. Ni kwa sababu wewe una roho ya nzi, umeamua kuchagua mzoga na mahali panaponuka. Kila mahali panaponuka na penye mzoga ndipo unapobaki. Lakini mtu aliye nyuki anatafuta, aliye na mindset ya nyuki anatafuta vile vitu vizuri, anampandisha cheo mwenzake, anampa nafasi ya kwenda kusoma, anamsemea mema, anatengeneza good recommendation, kwa sababu ana roho ya nyuki. Na mimi sijui asubuhi ya leo ofisini kwako na kwenye taasisi, yule bosi wako ukimwangalia ana mindset gani? Ya nzi, ya nyuki? Anaangalia madhaifu tu. Yaani nzi ukimleta hapa anatafuta mahali panaponuka ndio aende. Lakini ukimleta nyuki, nyuki anatafuta a very nice place, sweet, mahali pazuri, alafu anakaa hapa. Sasa nionyeshe product ya nzi ni kipindupindu na mauti na makaburi. Nionyeshe product, ukiniambia nikuonyeshe product ya nyuki, nitakuonyesha asali na faida za asali katika mwili wa mwanadamu. Nenda ukagoogle asubuhi ya leo uangalie. Alafu uangalie namna ambavyo nyuki ana maana kubwa sana na ana kumbukumbu katika maisha. Sasa nakuomba badilisha mindset yako, kwa sababu ukiwa na mindset ya nzi utazalisha kipindupindu, vifo vya halaiki pamoja na makaburi ya kutosha. Lakini ukiwa nyuki utaheshimika. Kwanza unakaa mahali pasafi. Yaani nyuki, yani hivi anaishi mahali kwenye maua ndiko anakokaa. Nyuki anaweza kuzalisha na akakumbukwa. Nzi anaweza kuishi popote, maanake kila mahali pana mzoga. Wakati mwingine nzi anaingia kwenye magari yetu hapa, ukimtoa nzi anaga njaa. Yaani ukimtoa hapo nje anatafuta jalala liko wapi, ana survive, ngoma inaendelea. Lakini nyuki amezalisha na nzi ni sifuri. Ninakuombea Mungu akufanye kuwa baraka.